Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baadhi ya dada wa taifa all the way from Marekani, hapa tunamzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kumvaa bwana mkubwa Baba Levo ambaye ni chawa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Hii ni baada ya Baba Levo bana siku ya jana kuwajibu mashabiki ambao wamekuwa wakimzungumzia Alikiba na bwana mkubwa Diamond na kusema kwamba Alikiba anajua kuimba kuliko Diamond, na Diamond kitu ambacho anakifanya ni kwamba anatafuta tu trending kwa mitandao ya kijamii kupitia mziki ambao amekuwa akiufanya ambao hauna maana yoyote, na wengi mashabiki wamekuwa wakizungumza kwa kusema kwamba mziki wa Alikiba bana umekuwa wa kuelimisha, na ndio maana Alikiba amepewa king kwa sababu ya aina ya nyimbo ambazo amekuwa akiimba ni nyimbo za kuelimisha na wala sio nyimbo za matusi kama anavyofanya bwana mkubwa Diamond. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki kama vile kumcrush bwana mkubwa Diamond juu ya wale ambao wamekuwa wakimshindanisha Diamond na Alikiba kuonekana kwamba Diamond anajua kuimba kuliko Alikiba. Sasa Baba Levo bana aliwajibu baadhi ya mashabiki siku ya jana juu ya haya ambayo amekuwa akiendelea kwa mitandao ya kijamii kumhusu bwana mkubwa Diamond na mzee mzima Alikiba. Na kama tunavyofahamu ya kwamba Baba Levo bana, yeyote yule ambaye atakayemzungumzia vibaya bwana mkubwa Diamond hataweza kumwacha salama kamwe, na ndio hiki ambacho kimeonekana. Na kama tunamfahamu dada Mange Kimambi naye pia hataweza kumwacha salama kamwe mtu ambaye atakayemzungumzia vibaya Alikiba. Kwa hiyo ila bana wamegawanyika katika saidi mbili. Mange Kimambi amemshushia kichambo, lakini pia amemshushia matusi bwana mkubwa Baba Levo kwa hiki ambacho amekizungumza, kama vile kumcrush bwana mkubwa Alikiba na kumsifia bwana mkubwa Diamond, lakini bwana mkubwa Baba Levo amewacrush baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakimsifia Alikiba na kumcrush bwana mkubwa Diamond. Na kama ilivyokuwa kawaida bana ya bwana mkubwa Baba Levo, kama nilivyokuambia hapo, ni chao ambaye amechagua kuishi maisha ya kumtegemea bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo yote yule ambaye atakayemzungumzia vibaya Diamond lazima atamcrush. Sasa Baba Levo amezungumza kwa kusema ya kwamba ni kweli kabisa Alikiba anajua kuimba, lakini hana ubunifu kwenye mziki wake, kwa kwamba mziki ambao amekuwa akiufanya sio mziki wa kibiashara. Lakini Diamond anachokifanya ni kwamba kwanza ni mbunifu kwenye mziki ambao amekuwa akiufanya, kwa sababu haimbi mziki kuwafurahisha watu, ila Diamond anaimba mziki kujipatia maokoto, kwa sababu maisha bana yanategemea maokoto, huwezi kuishi kama huna maokoto. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba huyo Alikiba ambaye amekuwa akimsifia kutokana na mziki ambao amekuwa akiuimba, sijui mziki wa kuelimisha, sijui mziki hauna matusi, sijui mziki ambao watu wengi wamekuwa wakimpa uking. Itoshe tu kusema kwamba huo uking ataendelea kubaki na uking wake, lakini itoshe kusema ya kwamba hataweza kumfikia Diamond kipesa hata iweje. Na sisi tunachokiangalia sio mtu anaimba nini, tunachokiangalia ni kwamba mtu anapata nini kwenye mziki wake. Ni kweli ambaye amezungumza bwana mkubwa Baba Levo kama vile kumcrush bwana mkubwa Alikiba na kumsifia kusema kwamba ni kweli anaimba mziki wa kuelimisha, ni kweli anaimba mziki ambao kiukweli watu wengi wamekuwa wakiupenda ambao kumpatia uking, lakini mziki ambao anaoimba Alikiba haumnufaishi kwa sababu sio mziki wa kibiashara. Lakini Diamond anachokiimba ni kweli cha matusi, ni kweli ni kitu ambacho, I mean, ni nyimbo ambazo hazielimishi kwa mujibu wa kauli ambazo amekuwa akizungumza baadhi ya mashabiki. Lakini Diamond bana ni miongoni mwa wasanii matajiri sana hapa Tanzania na kiukweli ana ubunifu kuliko msanii yoyote yule. Ukitaja top 10 ya wasanii hapa Tanzania ambao wanaongoza kwa pesa, huwezi kukosa kumweka Diamond namba 1, na sio Tanzania tu, East Africa kwa ujumla. Sasa sisi tunachoangalia ni pesa na wala sio mtu anaimba nini. Ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Baba Levo kwa jibu wale mashabiki ambao wamekuwa wakimcrush Diamond ya kwamba anaimba nyimbo ambazo hazielimishi, anaimba matusi, lakini Alikiba amekuwa akiimba mziki mzuri, kwa kwamba mziki unaelimisha, lakini pia mziki unasikika kwa kila mtu. Sasa baada ya kuzungumza hayo bwana, tumeona madada Mange Kimambi kama nilivyokuambia hapo bwana, kiukweli hawezi kumwacha salama yoyote yule ambaye anakuwa akimzungumza vibaya bwana mkubwa Alikiba. Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, ameamua kuruka live na kuweza kumjibu bwana mkubwa Baba Levo kwa kusema kwamba ni kweli kabisa Baba Levo ambacho umekizungumza, lakini itoshe tu kusema kwamba huyo Diamond ambaye amekuwa ukimtegemea kwenye maisha yako, kuna siku moja utaishi maisha magumu sana, kwa sababu Diamond yeye ni binadamu na hataweza kudumu milele. Sasa umeamua kuchagua kuishi upande wa Diamond, hatukatai iko kwa sababu ndio sehemu ya maisha yako, ndiye ambaye anakupatia pesa, lakini umekuwa too much kwa kwamba umekuwa ukimsifia sana Diamond baki na bo. Ukweli usemwe kwa bwana mkubwa Alikiba na Diamond, Alikiba ni miongoni mwa wasanii ambao kwanza huwa hawapendi sifa sana kwenye mitandao ya kijamii. Huwezi kumkuta Alikiba akijisifia kwa mambo ya kipumbavu, na juzi kati mwenyewe alishaliweka wazi hilo swala ya kwamba yeye bana anafanya mziki kama starehe tu, kwa maana kwamba ili mashabiki zake wapate ladha, lakini kusema kwamba akitaka kufanya mziki wa pesa anashindwa, hapana. Yeye pesa hizo nazo kutokana na biashara na mambo amekuwa akiyafanya akimuingizia pesa zinamtosha, ila ameamua kuchagua kuwa kwenye upande wa mziki ili kuwapa ladha na burudani baadhi ya mashabiki zake. Lakini huyo Diamond ambaye umemchagua wewe, kwanza ametokea kwenye Familia za kimaskini sana, maisha yao ni magumu mno. Kwa hiyo ameamua kufanya mziki wowote ule ili mradi aweze kujipatia kipato, ndio maana amediriki mpaka kuingia kwenye masuala ya kusupport mapenzi ya jinsia moja ili mradi aweze kujipatia kipato na wala sio mziki ambao anaofanya. Kwa hiyo Diamond dhahiri shahiri kwamba mziki ambao anaofanya ni kama vile njaa ndo zimemsukuma aweze kufanya huo mziki, lakini itoshe tu kusema kwamba huwezi kumshindanisha Diamond na Alikiba kwenye upande wowote ule, kwa sababu hata Alikiba ana pesa kumzidi huyo Diamond, ila tu yeye Alikiba sio mtu wa kuweka wazi public maisha yake, kwa sababu hakuna mtu yote ambaye anajua kiwango cha pesa alichonacho Alikiba, ila tu amekuwa akigesi kwenye mitandao ya kijamii. Lakini ni watobolee tu siri ya kwamba Alikiba ana pesa kumzidi mtu huyo Diamond ambaye amejaa makelele kwenye mitandao ya kijamii. Alimaliza kuzungumza madada Mange Kimambi kwenye live ambayo ameruka kumjibu mkuu Baba Levo kwa kile ambacho alikuwa akizungumza kusema kwamba Alikiba kweli anajua kuimba, lakini mziki ambao anaofanya sio mziki wa biashara, lakini Diamond anafanya mziki wa biashara na wala sio mziki wa starehe. Ni jambo ambalo kilikuwa kimekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wapo watu ambao wamekuwa wakiifuatia hii live ya madada Mange Kimambi kwa kile ambacho alikuwa akizungumza huko Instagram, na waliachia baadhi ya comment. Labda tu nikusogezee baadhi ya comment ambazo wamecomment baadhi ya mashabiki kwa hiki ambacho kizungumza madada Mange Kimambi kumcrush bwana mkubwa Baba Levo kutokana na kile ambacho alikizungumza kuhusiana na Diamond na mzee mzima Alikiba. Huyu shabiki amekuwa akizungumza kwa kumpa maua yake madada Mange Kimambi kwa kusema kwamba kweli kabisa dada wa taifa leo umezungumza ukweli usemwe, Alikiba sio mtu wa kuweka wazi mambo yake kwa mtu wa jamii, na kuna ukweli hapo ambao umeuzungumza kwamba huenda Alikiba ana pesa nyingi kuliko Diamond. So Diamond amejaa na makelele tu kwa mtu wa jamii, na siku zote mtu ukimuona makelele, ukimuona mtu ana sifa kwa mtu wa jamii, kuonesha mambo amekuwa akiyamiliki ni fake tu, kwa maana kwamba sio kweli haya ambayo amekuwa akiyafanya kwenye mitandao ya kijamii, ili mradi tu kuwafanya watu wamuogope. Lakini mkimya siku zote ndio mtu ambaye ana pesa. Hata wafuatilie matajiri wote ambao wanamiliki pesa, huwezi kukuta na kelele kelele kwa mtu wa kijamii kama anavyofanya Diamond. Alikiba ana pesa kumzidi Diamond. Ni kweli ambaye amezungumza ushabiki ambaye amekuwa akiunga mkono hiki ambacho amekuwa akizungumza madada Mange Kimambi. Lakini huyu shabiki ambaye amekuwa akimcrush madada Mange Kimambi kwenye hii live yake amezungumza kwa kusema kwamba huna unachokizungumza dada wa taifa, kwa sababu tunamfahamu Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao wana pesa. Hata kama kile ambacho unakizungumza kusema sijui mwenye pesa hajitangazi, hicho kitu sio cha kweli bwana. Wenye pesa wote wanajitangaza, na kama ingekuwa hawajitangazi tumewajuaje kama wana pesa? Kwa hiyo anachokifanya Diamond ni kitu sahihi, na Diamond ni msanii ambaye ana pesa, huwezi kumshindanisha kipesa Diamond na Alikiba. Lakini kwa upande wa kuimba ni kweli Alikiba ana vocal ya kuimba kumzidi Diamond, na hata hilo Diamond alishakuweka wazi kusema kwamba Alikiba anajua sana kuimba kumzidi yeye, lakini yeye anachokiangalia ni maslahi na wala sio mtu anaimba nini. Ni kweli ambaye amezungumza pia ushabiki kumcrush Madada Mange Kimambi kumwambia kwamba Diamond ana pesa kuliko bwana mkubwa Alikiba. Sasa comment ni nyingi sana, sitaweza kukusogezea zote, na wewe mpenzi from Media unao haki, lakini pia una wajibu wa kuweza kuachia comment yako juu ya kile ambacho nimesogezea. Una nini ambacho unakiamini kuhusiana na hili ambalo nimelizungumza bwana mkubwa Baba Levo? Naamini kwamba ni kweli bwana mkubwa Alikiba anaimba mziki wa starehe na wala sio mziki wa kibiashara, lakini Diamond anaimba mziki wa kibiashara, ndio maana mziki ambao anaimba Diamond sio mziki wa kuelimisha. Na je, unaamini ya kwamba uking kwa upande wa Alikiba ameupata kwa sahihi kutokana na kile ambacho amekuwa akikiimba, au Diamond anastahili naye pia kuvalishwa crown ile ya uking kutokana na aina ya mziki ambao amekuwa akiufanya, mziki wa kibiashara? Drop ya comment hapo chini nini ambacho unakiamini juu kile ambacho msogezea, ambacho nakizungumza Mange Kimambi na kile ambacho nakizungumza bwana mkubwa Baba Levo. Baada ya kudrop ya comment hapo chini, tutapatana na video. I hope mmeenjoy, tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo. Vingine karo kwa tufuatilia Bio Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusana nasi kwanza kwa kubonyeza neno subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter for Bio Media. Baki nasi for more updates.